Baada ya kelele za mashabiki kuwa nyingi, lakini baada ya ushindi wa Simba dhidi ya Singida wa goli 2-1, kelele zilikuwa nyingi kwamba Simba imebebwa na waamuzi. Baada ya kurejea Dar es Salaam, tulipata nafasi ya kuzungumza na meneja wa idara ya habari na mawasiliano ya Simba, Ahmed Ally.
Ya kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tumekuwa tukiishi kwenye malengo ambayo tumejiwekea. Malengo yetu makuu ambayo tumejiwekea msimu huu ni kushinda kila mchezo, na tunashukuru kwa hilo limeweza kufanyika kwa 100%. Huu ni mchezo wa tano wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, tunapata ushindi. Ni kazi kubwa ambayo inafanyika hadi kufikia malengo hayo. Ni juhudi kubwa ambazo zinafanywa na wachezaji wetu hadi kufikisha malengo hayo, na sisi kama Simba bado tuna kazi kubwa ya kufanya. Ukiangalia hii ndo kwanza mechi ya tano, bado kuna mechi 25 mbele yetu ambazo zote tunapaswa kuishi kwenye malengo yetu, malengo ya kushinda kila mchezo. Safari bado ni ndefu, bado kuna timu ngumu hatujacheza nazo, lakini kwa hapa tulipofikia tuna haja ya kujipongeza na kumshukuru Mungu kwa sababu malengo tuliyojiwekea tumeyafikia kwa asilimia kubwa. Tumecheza michezo mitano, tumeshinda yote michezo mitano, tena michezo mingine migumu kweli kweli dhidi ya timu ambazo hatukuwahi kupata matokeo katika viwanja vyao vya nyumbani, lakini safari hii tumeweza kupata matokeo. Kusema ukweli, ni kazi kubwa ambayo imefanywa na wachezaji wetu wa Simba Sports Club pamoja na benchi la ufundi. Tunawapongeza kuweza kufanikisha hilo.
Kupoteza kwa mshindani wenu mkuu kwa maana ya Yanga kuliongeza motisha kwa timu kufanya vizuri zaidi?
Yes, yule ambaye unashindana naye ukimwona ameteleza, maana yake anakupa wewe morali ya kufanya vizuri ili kutengeneza gap. Kama kila mtu atakuwa akishinda mechi zake, maana yake ni kwamba lile gap halitopatikana. Ukiona mwenzako amepoteza, amepata sare, maana yake kwako inakuwa ni sherehe, na jambo muhimu ni kutumia huko kupoteza kwake kuwa faida kwako. Kwa hiyo yeye alivyopoteza, sisi tukasema yes, this is the right time ya sisi kutumia hii advantage ya sisi kushinda. Na kweli mchezo uliofuata ilikuwa ni dhidi ya Prison, tukashinda. Lakini hapa pressure inaongezeka maradufu zaidi kwa sababu kila kwenye mchezo unapoenda kucheza unatamani usipoteze ili mpinzani wako naye asifaidike na kupoteza kwako. Kwa yote ni kwamba pressure inazidi kuwa siku hadi siku mechi inapochezwa.
Kelele za timu inashinda, watu hawana furaha zimepotea. Unadhani ni timu imeimarika katika uchezaji au ni kwa sababu jirani imepoteza na nyinyi mmeshinda?
Ya Simba bado inacheza vile vile, tunashinda lakini sio kwa kiwango kile ambacho Simba watu wanaitaka. Lakini kama uongozi hatukutaka kuwa wanafiki, tukawaambia watu wetu ya kwamba safari hii huo ndio utakuwa mfumo wetu. Tunachokiangalia sisi kama utawala ni kuhakikisha Simba inashinda kila mchezo. Tumekaa misimu miwili pasina ubingwa. Huu ni msimu wa kuishi kwenye malengo zaidi, ni msimu wa kushinda kila mchezo. Sasa wale ambao wanahitaji show game, wanahitaji burudani, wanahitaji na nini, hiyo kitu kwa safari hii hatuwezi kuahidi. Tunachoahidi kama Simba ni kwamba tutaendelea kushinda kila mchezo. Sasa tukishashinda mchezo, watu wenyewe watachagua wafurahie matokeo ya ushindi ama waendelee kufurahi. Na tukasema wazi kwamba tutakaa kileleni tukiwa tuna furaha, tutakwenda kucheza nusu fainali ya ligi mabingwa tukiwa tuna furaha, na insha Allah tutachukua huu bingwa tukiwa tuna furaha. Kwa hiyo mtu mwenyewe atachagua hapo aendelee kujisononesha ama aungane na wengine kufurahi. Kwa wana Simba hivi sasa wameshatuelewa, wamechagua tuna wenyewe kufurahi kwa sababu timu inashinda. Sasa kama timu inashinda, kitu gani kingine unahitaji? Na kuna wengine hawashindi huo mpira wenyewe wa miguu. Kwa hiyo watu wameamua sasa, acheni tu tufurahie Simba yetu, bomba linakwenda.
Kwa hiyo mashabiki waendelee kukaa na Pira Objective, waendelee kuishi naye.
Yes. Sasa hivi kuna Pira Objective, yani tukiingia sisi tunatafuta goli tu, lakini ndani ya Pira Objective kuna pira kokoto, yani hilo tunakulazimisha uachie alama tatu na unatoa alama tatu, unataka hautaki. Biriani na masambusa yake na makachori yanasubiri kwa muda kidogo. Hivi sasa ni muda wa pumzi ya moto, watu watupe alama tatu.